Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, na tunaendelea na darsa yetu ya tarikhi ya msahaba, suwar min hayati sahaba. Leo tunamsoma sahaba huyu Umairu ibn Wahab, tunasoma kisa chake na namna alivyosilimu. Laqad ghada Umairu ibn Wahab ahabba ilayya min ba'dhi abna'i, kwa hakika amekuwa Umair ibn Wahab anapendeza zaidi kwangu kuliko baadhi ya wanangu. Hii ni kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na wanasema ada Umairu ibn Wahab al-Jumahi min Badr, amerudi huyu Umair ibn Wahab al-Jumahi kutoka katika vita ya Badri. Najian binafsihi, ni mwenye kuokoka yeye mwenyewe, yani ajafa, amerudi mzima. Lakinahu, lakini yeye khallafa waraahu ibnahu, amemwacha nyuma yake mtoto wake Wahban. Mtoto wake alikuwa anaitwa Wahab. Asiran, alikuwa ni mtekwa, fi aidi almuslimin, katika mkono wa Uislamu. Ana mwanaye ameenda, lakini mwanaye amekuwa katika matekwa, ametekwa. Waqad kana Umairu, na alikuwa huyu Umair yakhsha, anaogopa an ya'khudha almuslimuna alfata bijarirati abihi, alikuwa anaogopa an ya'khudha almuslimuna, wa muadhibu Waislamu huyu kijana, alfata huyu kijana, bijarirati abihi, kwa kosa la baba yake. Kaona mwanangu kule si watamwadhibu kweli kwa ile ambayo nililifanya mimi. Wa an yasumuhu, na wamuonjeshe yeye su aladhabi, adhabu kali, jazaan, kuwa ni malipo, makana, yale ambayo yalikuwa yunzilu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yakimtelemkia Mtume sallam, min aladha, katika maudhi, wa liqaa ma kana, na kukutana na yale ambayo yalikuwa yulhiqu bi ashabihi, yakiwakuta masahaba zake, minan nikal, katika adhabu mbalimbali au madhara. Minan nikal aladhabu wad-darar, adhabu na madhara mbalimbali. An-nikal ameeleza hapo chini ni ad-dararu ash-shadidu alladhi yaj'alu al-mar' ibratan li ghayrihi, ni yale madhara makubwa ambayo yanamfanya mtu apate mazingatio kupitia mwingine. Likikupata hilo lazima upate mazingatio. Naona ndo nikal. Wa fi dhati duhan, na katika siku moja ya nyakati ya muda wa dhuha, muda wa dhuha ule wa mchana mchana. Wa fi dhati duhan, na katika moja ya mchana muda wa dhuha ule, tawajjaha Umairu ila almasjid, alielekea huyo Umairi msikitini, litawafi bilkaaba, kwa ajili ya kufanya tawafu katika alkaaba, watabarruki bi asnamiha, kwa ajili ya kufanya baraka yale masanamu. Fawajada Safwana ibn Umayya, amemkuta Safwan ibn Umayya jalisan, amekaa ila janibi alhijr, pembezoni mwa Hijr. Faaqbala alayhi, akamwelekea, waqala, na amesema, im sabahan ya sayyida Quraish, habari ya asubuhi ewe bwana wa Quraish. Im sabahi ni salamu ya Waarabu kabla katika kipindi cha jahiliya, Yani im sabahan, yani sabahul khair,
Mm.
bari asubuhi ewe bwana Quraish. Faqala Safwan, asema im sabahan ya Aba Wahb, na ikamjibu bari asubuhi ni nzuri ewe Aba Wahb, ya vile kama sabahul khair sabahul khair, tawa bari asubuhi ni nzuri ewe Aba Wahb. Ijlis natahaddath sa'atan, hebu kaa tuzungumze saa moja kidogo. Fa innama yuqatta'u alwaqtu bilhadith, kwa sababu vingine unakatwa muda kwa mazungumzo. Kwa sasa wanaanza kuzungumza Umair na nani na Safwan.
Mm.
Fajalasa Umair, amekaa Umair biizai Safwan, kwa kumwelekea Safwan ibn Umayya, wajhan biwajhi, yani wameelekeana. Watafiqa arrajulani yatadhakarani badran, na wakawa hawa watu wawili wanakumbushana vita ya Badri. Vipi kuhusu Badri, tokea hiki hiki. Wa musabaha alazim, na msiba wake mkubwa. Wayuaddidani alasra, na wanahesabu matekwa, alladhina, wale ambao waqa'u, wameingia, fi aidi Muhammadin wa ashabi, fulani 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 fulani, wote wametekwa hawa. Wanakaa wanapiga stori sasa. Wayatafajjaani ala udhamai Quraish mimman qatalatuhum suyufu almuslimin, wayatafajjaani, na wanafadhaika. Sawa, tafajjaani, wanafadhaika, yani tafajju ni ile hali ya kudhihirisha huzuni ama mfadhaiko fulani hivi, idharu alhuzn.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wayatafajjaani, na wanafadhaika ala udhamai Quraish, juu wale watukufu wa Quraish, wakubwa wa Quraish wale, mimman qatalatuhum, katika wale ambao yamewaua wao, suyufu almuslimin, fulani alikuwa mtukufu ameuliwa huyu, sawa.
Mm.
Waghayabahum alqalib, na kimewastiri wao kisima cha Qalib, yani kwa sababu walikuwa wakifa wale washirikina wanafikia katika hichi kisima cha Qalib.
Mm.
Kama sema alqalibu huwa bi'run dufina fihi qatla almushrikina yawma Badri, ni kisima ambacho wamezikwa wale washirikina siku ya Badr, wakiuawa wanafukiwa katika hichi kisima, kisima cha Qalib.
Mm.
Umefahamu sheikh?
Sawa sawa.
Fi a'maqihi, ndani yake, yani katika mkondo wake. Fi a'maqihi, yani fi dakhilihi, katika mikondo yake, yani ndani yake, chuo na tiko ndani ya mkondo.
Sawa sawa. Mm.
Anasema fatanahada Safwan ibn Umayya, yani akaishiwa pozi, yani ile hali ya kushusha punzi, umekaa yani unashusha punzi da kwa hivi kweli, si unajua hiyo mongele hapo inatukosea hali ya huzuni, yani unaishiwa punzi, yani zinashuka yani.
Mm. Ndio. Eh.
Kasema
Mm.
na kweli, sio umefahamu?
Nzuri sana.
Kwa hiyo anaweza akashusha punzi. Fatanahada Safwan ibn Umayya, akashusha punzi Safwan ibn Umayya, ile hali ya kudhihirisha huzuni, maumivu.
Mm. Mm.
Waqala, amesema laisa wallahi fil aishi khairan ba'dahum.
Na wanamtaja Allah.
Naona hapa hapana, sawa, na hapa kwa Allah hakuna katika maisha bora baada yao, washakufa sasa.
Mm. Mm. Mm.
Faqala Umair sadaqta wallah, kweli. Thumma sakata qalilan, kisha akanyamaza kidogo. Waqala, amesema wa rabbil kaaba
Mm.
laula duyunun alayya laysa indi ma aqdiha bihi. Na hapa kwa Mola wal Kaaba, lau si madeni yaliyopo juu yangu, laisa indi, hakuna juu yangu, ma aqdiha bihi, kile ambacho nitakacholipa madeni hayo.
Mm.
Wa iyalun, na watoto, akhsha alaihim aldhaya min ba'di, ninaogopa juu yao kupotea baada yangu familia ile, sana watoto na madeni.
Mm.
Yani lau sikukosa hivyo hayo, la madhaitu ila Muhammadin wa qataltuhu, ningemwendea Muhammad ni moyo, lakini fikiria madeni yangu, watoto, familia hii taiachaje? Naona sasa.
Mm.
Wahasamtu Amrahu, na ningelikata jambo lake, ningelizima kabisa kimya. Wakafaftu sharrahu, na ningeizuia shari yake. Thumma atbaa yaqulu bisautin khafitin, kisha akafuatisha kusema kwa sauti ya chini,
Ndio.
wa inna fi wujudi ibni Wahab, na hakika kuwepo mwanangu Wahab, ladaihim, kwao, sababu mtoto mwanae alikuwa katekwa, yupo kwa Waislamu katekwa, kwa hiyo anaongezea kama ziada, na hakika uwepo wa mwanangu kwao,
Sawa sawa.
ma yaj'alu dhahabi, ni katika ile ambayo yanajalia kwenda kwangu, ila Yathrib, Madina huko, amran, jambo ambalo la yuthiru ashubhat, alichotikisa shubha, labda watu wakatata, huyu bwana amekuja kufanya nini? Kwa sababu watajua labda huyu labda amekuja kumfuata mwanae, na kwa hiyo labda haitoleta shubha, haitotikisa shubha, unaona, kwa labda watu hawatogutuka nini, unaona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni njia nyepesi sana ya kwenda kuitumia hii, sio umefahamu?
Vizuri sana.
Ightanama Safwan ibn Umayya kalama Umair ibn Wahab, ametumia huyu Safwan ibn Umayya maneno ya Umair ibn Wahab, ametumia kuwa ni fursa. Walam yasha, na wala hajataka an yufawita hadhihi alfursa, aipoteze fursa hii, aipitishe fursa hii. Na kumbe ni hivyo tu. Kwa hiyo kama haya yote tutayarekebisha, utaenda. Naona. Faltafata ilaihi, akamgeukia, waqala, amesema ya Umair, ij'al dainaka kullahu alayya, deni lako lote lipo juu yangu, yani lifanye deni lako lote liwe juu yangu. Fa ana aqdihi, mimi nitalilipa. Fa ana aqdihi anka, mimi nitakulipia. Fa ana aqdihi anka, nitakulipia. Mahma balagh, popote litakavyofikia, hebu kiasi gani? Unaona shehe anamueleza bwana, kuhusu deni usijali. Wa ama iyaluka, ama familia yako, wanao hawa watoto zako, fa adhummuhum, nitawakusanya wao, ila iyali, watoto zangu, taona wote tawafanya kuwa ni wanangu wao.
Sawa sawa.
Mamtaddat bi wa bihimul haya, muda kuwa utaendelea kwangu mimi na kwao uhai. Kama nitakuwa hai na wao wapo hai, nitawahesabu kuwa katika familia yangu, kwa hiyo nitawahudumia kama ninavyowahudumia wanangu. Umefahamu shehe? Chanzo kinaanza sema, wa inna fi mali min alkathra ma sayasauhum jami'an. Wa inna, na hakika katika mali yangu, wa inna fi mali min alkathra, na hakika ya wingi uliopo katika mali zangu. Wa inna fi mali min alkathra, na hakika ya wingi uliopo katika mali yangu, ma sayasauhum jami'an, kuna kile ambacho kitakachowatosha wote. Yani ule wingi wa mali yangu ninavyoikadiria, hao wote itawatosha hao.
Sawa sawa.
Sio, umefahamu shehe?
Vizuri sana.
Wa yakfulu lahumul aish arraghida, na itawadhamini wao hiyo mali maisha mazuri. Alaish arraghida, maisha mazuri. Alaish aljayid sahl, maisha mepesi mazuri.
Sawa sawa.
Faqala Umair, idhan, hivyo basi kama itakuwa ndo hivyo, uktum hadithana hadha, yastiri mazungumzo yetu haya, wala tutli alayhi ahadan, na wala swali kifupi nasema usimwambie yeyote, na wala usimchomozeshe juu yake yeyote. Sisi kama sisi siri yetu, yani sawa sawa unasema wala tutli alayhi ahad, yani usimchomozee juu yake yeyote. Yani Kiswahili unasema usimwambie mtu, kama tulivyozoea sisi Kiswahili, la tutli ala hadha al-amri ahadan, hii siri yetu, usimwambie mtu.
Ndio. Sio siri.
Sisi amefahamu.
Naam.
Faqala Safwan la kadhalik, na wewe hivyo hivyo, yani na wewe kama ndo mimi na wewe ndo hivyo hivyo, yani la kadhalik, ni la kwako wewe hilo, yeye na wewe lako hili hili, kama unaloniambia mimi na wewe ndo hilo hilo, yani wote tufiche, sijui yeyote.
Sawa sawa.
Sio, umefahamu?
Vizuri sana.
Naam. Faqama Umair min almasjid, asimama kutoka pale msikitini. Wa niranu alhiqd, Na moto wa chuki, tataajjaj, unawakawaka, fi fuadihi, katika moyo wake, ala Muhammad sallam, yani huyu kazi anayo.
Ndio.
Tumefahamu shehe?
Ndio.
Watafika akawa au akaanza, tafika na akawa, kwa sababu inahesabika tafika ni katika akhawatu kana, na akawa au na akaanza, yuiddu al-udda, anaandaa maandalizi, liinqadhi ma liinfadhi ma azama alayhi, kwa ajili ya kupitisha alichokiazimia, kufanya maandalizi pale ili apitishe alichokiazimia.
Sawa sawa.
Fama kana yakhsha, hakuwa anaogopea irtiyaba ahadin fi safarihi, shaka yeyote katika safari yake, kwa sababu ana nini, ana sababu, na mwanangu kule, kwa hiyo amna atakayenitilia shaka. Tumefahamu shehe? Anasema dhalik, jambo hilo, lianna dhawi al-asra min al-qurashiyin, kwa sababu wale wenye matekwa katika Makureishi, kanu walikuwa yataraddaduna ala Yathrib, wakienda na kurudi Yathrib, sa'yan waraa sa'yan, kanu yataraddaduna ala Yathrib sa'yan waraa iqtida asrahum, kanu walikuwa yataraddaduna wakienda ala Yathrib Madina sa'yan, hali ya kwenda haraka, waraa iqtidaihim, naam, iftidaihim, naam, waraa iftidaihim, yani nyuma ya kuwatoa fidia kwao, asrahum, matekwa wao. Sawa. Kwa kanu yataraddaduna, walikuwa wakienda yani ile hali ya kwenda na kurudi, Yathrib sa'yan, kwa kujitahidi, unaweza kusema hivyo, sa'yan, kwa kujitahidi, waraa iftidai asrahum, nyuma ya kuwatoa fidia matekwa wao.
Sawa sawa. Wakipeleka fidia wanakataliwa, wanarudi.
Ehe, umeona hapo? Amara Umair bin Wahab bisayfihi, ameamrisha Umair bin Wahab upanga wake, fashuhidha, ukapishwa, wanasema ukanolewa, watu wakanoa upanga, sema shahadha, amenoa.
Sawa sawa.
Sawa.
Ndio.
Kwa fashuhidha, panga ikanolewa, wasuqiya summa, na ikanyweshwa sumu, kainoa huko na sumu, kwa sababu kwamba hataki kugusa kwenye mwili tu umekwisha.
Akautia sumu kabisa.
Naam. Sawa shehe.
Naam.
Wadaa birahilatihi, na ameita kipando chake, fauiddat, kikaandaliwa, uqaddimat lana, kikaletwa kwake, hichi hapa hichi, famtata matnaha, akapanda katikati yake, yani akapanda mgongoni mwake, tunasema hivyo. Famtata matnaha, akapanda mgongoni mwake, yani fauqa dhahriha, juu ya mgongo wake akapanda.
Sawa sawa.
Umeona shehe?
Ndio.
Akapanda mgongoni mwake.
Sawa sawa.
Wayammama wajhahu, na akakusudia kwa uso wake, shatra almadina, upande wa Madina. Hapa mwelekeo wangu hapa Madina.
Sawa sawa.
Sawa. Wa mil'u burdaihi allaghina washar, na ujazo wa nguo yake, wa mil'u burdaihi, na ujazo wa nguo yake, allaghina ni chuki, washar na shari. Sasa nguo zivaa yani zimestiri chuki na nini na shari. Yani hapa nafunga safari, lakini hapa yani ukisema mil'u burdaihi, yani mwili wake wote sasa ndio shasemea hivyo. Yani hapa mimi nikienda, cha kwanza kabisa ni kummaliza huyu kiumbe huyu. Naam. Balagha Umair almadina, amefika Madina Umair, ashafika sasa. Wamadha, na ameenda nahwa almasjid, upande wa msikiti.
Yuridu Rasulullah sallam, kuwa anamkusudia Mtume. Falamma ghada qariban, pindi alipokuwa karibu, min babihi, na mlango wake wa msikiti, anakha rahilatahu, akakipaki kipando chake, wanasala anha, na akashuka akakipaki, tulia hapo. Umefahamu shehe?
Tena
Ikateremka. Kana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu idhaka jalisan, alikuwa Umar ibn al-Khattab muda huo amekaa ma baadhi sahaba, pamoja na baadhi ya masahaba, kariba min babi almasjid, karibu na mlango wa msikiti, amemuona yule. Yatadhakaruna Badran, akawa wanakumbushana kuhusu Badri, vipi Badri, wama khallafathu waraaha, na yale ambayo iliyopita nyuma yake, au yale ambayo aliyoyaacha nyuma yake, min asra Quraish, katika mateka Quraish, wa qatlahum, na wale waliouawa kwao. Wayastaiduna suwara butulati almuslimina min almuhajirin wal ansar, na wakizirejesha picha za mashujaa, fulani alikuwa hivi, alikuwa hivi, sio fahamu. Wayastaiduna, na wanarejesha suwara butulati almuslimina, sura zile picha za mashujaa wa Kiislamu min almuhajirin wal ansar. So unajua kwenye kusimulia kitu unakitolea taswira yake, kwa hivi bwana yule fulani alikuwa mtu hivi, unaona kwa na hivyo.
sasa
Wayadhkuruna ma akramahum Allah bihi min an-nasr, na wanataja yale ambayo aliyowakirimu wao Allah katika nusra, na Allah ametunusuru hili na hili na hili na hili. Wama waraahum fi aduwihim, wama arahum, na yale ambayo aliyowaonyesha wao fi aduwihim, kwa maadui zao, minan nikala,
nikaya.
minan nikaa, katika udhalili. Annikaa ni alqahar, isaba ule ushindi, udhalili. Annikaa ni alqahar, ushindi, walisaba bilqatli waljurhi, na kupata wale kuua na majeraha katika yako minan nikah wal khidlan, na utelekezwaji pasi na kunusuriwa. Khidlani kule kuacha pasi na kunusuriwa. Umefahamu sheikh? Fahanat min Umara iltifatan, ukakaribia kwa Umar mgeuko. Sawa, kusema hana, yani kitu kimefikia muda wake, yani muda wa kugeuka sasa ulikuwa ushafika, kageuka. Kwa ukafika kwa Umar mgeuko, kafika muda wake, hebu kwanza ngoja nigeuke.
Sasa
So unajua mwingine anazungumza, hebu ngoja nigeuke kwanza. Faraa Umair bin Wahab yanzilu an rahilatihi, muona anashuka sasa kwenye kipando chake. Wayamdhi nahwa almasjid, na anaelekea upande wa msikiti.
ndio.
Mutawashihan saifahu, aliyekuwa amebeba upanga wake. Fahabba madhuran, amesimama haraka hali ya kuwa ni mwenye kuogopa. Huyu anakuja kufanya nini hapa? Waqala, na amesema, hadha alqalb, mbwa huyu, aduullah, adui wa Allah, Umair ibn Wahab, fuata nini hapa? Kwa haraka amepata hofu. Wallahi ma jaa illa lishar, ninaapa kwa Allah, huyu hajaja isipokuwa kwa shari, huyu hajaja hivi hivi. Sio umefahamu sheikh? Huyu kuna shari amekuja nayo, sio bure. Laqad alabba almushrikina alaina fi Makkah, kwa hakika amewashajiisha washirikina juu yetu katika mji wa Makka. Alabba maana shaja, ameshajiisha, wa athara ni kule hali ya kushajiisha, kueneza. Alaba, laqad alaba, kwa hakika amewashajiisha washirikina juu yetu tulipokuwa Maka. Sawa. Chini anasema athara Yani labda kulipiza au kutibua thara, yani kutibua fitna nini. Wakana ainan lahum, na alikuwa ni jasusi wao. Wakana, na alikuwa ainan lahum, jasusi wao, nasema mpelelezi wao, alikuwa mpelelezi wao alaina, kwetu, qubaila Badrin, kabla kidri. Alikuwa anatupeleleza bwana, Waislamu anajiandaaje, alituma watu zake watupeleleze. Nifahamu shehe.
Sasa
Thumma qala lijulasaihi, kisha akasema kuambia wale aliokuwa amekaa nao pale, imdhu ila rasulillah, nendeni kwa Mtume sallam, wakunu haula, na kuweni pembezoni yake, wahdharu, na jihadharini, an yaghdura bihi hadha alkhabithu almakir, an yaghdura bihi, yani amuadae yeye, hadha alkhabithu almakir, mbaya huyu mwenye vitimbi, khabithi huyu mwenye vitimbi.
ila kweli watu walikuwa makafiri afu leo wanasilimu sio. Ona anaposema alafu baadaye anakuja kuwa muumini. Natoka pabaya shehe.
Shisho mfahamu.
Naam.
Thumma badara Umar ila nabii sallallahu, kisha akaenda haraka, akafanya haraka Umar kwenda kwa Mtume, akala ya Rasulullah, hadha aduullah, huyu ni adui wa Allah, Umair ibn Wahab, qad jaa, amekuja mutawashihan saifa, hali ya kuwa amebeba upanga wake, wama adhunnuhu illa yuridu sharran, simdhani isipokuwa huyu anataka shari huyu, sio bure. Faqala alayhi salatu, faqala alayhi salam, Mtume amesema adkhilhu alayya, muingizeni kwangu, hebu mwiteni aje hapa.
Naam.
Faaqbala al-Faruq ala Umair ibn Wahab, akamwelekea Faruq Umar, kumwelekea Umair ibn Wahab, wa akhadha bitalabibihi, na akamshika talabibu yake, huo mkunjo wa nguo hapa, kumfanya hivi, twende sawa,
Oh my Jesus Christ.
kamkunja
Ndio.
sawa. Hapo talabibi nasema akhadha bitalabibihi ay amsakahu min tawqi thawbihi, yani amemshika katika hii mkunjo wa nguo yake.
Kama kumkaba hivi.
Fa akhadha, yeye sema Kiswahili kifupi, sema hii akamkaba hapo, shika hapo, kamshika hapo katika hii sehemu ya shingo katika nguo hii, yani tunasema jamu athawb fi al-unuq, ikusanya nguo, twende sawa.
Kama ni mchezo.
Watawaqa unuqahu, na ameifunga shingo yake au ameishika shingo yake. Tawaqa unuqahu, na ameikunja shingo yake, bihimalati saifihi, kwa kile himala ya panga yake. Himala ni ile ala ambayo anaifunga hapa kwa ajili ya kubebea panga. Kuna ile ambayo inafungwa hapa, inakuwa inawekwa hivi.
Wakati mshika na ile kai imeshika.
Ehe, naam. Himala tuseme kile kifaa ambacho kinafungwa hapa kwa ajili ya kubebea upanga, tofauti na ala naifunga hapa na
Sasa nini?
hapo ma yuallaqu bihi, kile ambacho kifaa ambacho kinatungikiwa panga, wanakuwa na kifaa hapa hapo anakuwa anatungikia hivi. Sio mfahamu sheikh.
Naam.
Wa madha bihi, na ameenda naye nahwa Rasulullah sallam, huyu hapo anasema falamma raahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam ala hadhihi al-hal, alipomwona juu ya hali hii, qala li Umar, amemwambia Umar, atliquhu ya Umar, mwachie.
Sasa.
Fatalaqa, akamwachia. Thumma qala la, kisha akamwambia istakhir anhu, kuwa mbali naye, yani ibtaidi anhu, hebu muache afu kuwa mbali naye.
Sasa.
Fataakhara anhu, akaani unasema akarudi nyuma kwake, au kutokana na yeye, yani akachelewa kwake, yani akarudi nyuma baada ya kusikia amri ya Mtume akarudi nyuma akamwacha. Thumma tawajjaha ar-rasul sallam ila Umair ibn Wahab wa qala udnu ya Umair, sogea ya Umair. Fadana, akasogea, qala, anasema an'im sabahan, bali asubuhi, wa hiya tahiyatu al-arab fi al-jahiliya, na hii ni salamu ya Waarabu katika
Sasa.
kipindi cha jahiliya. Sawa, yani haya maneno Umair ndo anamwambia Mtume an'im sabahan.
Naam. Sasa.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia laqad akramana Allahu bitahiyatin khairin min tahiyatika ya Umair, Hakika ametukirimu Allah kwa maamkizi mazuri kuliko maamkizi yako ya Umair. Laqad akramana Allahu bisalam wa hiya tahiyatu ahli aljanna, ni maamkizi ya watu wa peponi. Faqala Umair, akasema Umair, wallahi ma anta bibaidin an tahiyatina, hapa kwa Allah wewe huko mbali na maamkizi yetu. Sio mafahamu maneno haya Umair anamwambia Mtume, wallahi ma anta bibaidin an tahiyatina, hena hapa kwa Allah, yani wewe upo mbali na hii salamu yetu. Wa innaka biha, na hakika wewe kwa hiyo la hadithu ahad, yani mwenye ahadi ngeni. Yani hapa anaweza akawa anakusudia kwamba yani mwenyewe umetoka juzi tu hapa, yani mwenyewe ni hadithu ahadi, yani ndio kwanza unaijua hii, yani sio umefahamu?
Jamaa kafiri ambia Mtume sasa.
Haya maneno anamwambia Mtume, yani mwenyewe ni hadithu ahadi, ndio kwanza mpya mpya. Wewe si yani sasa kusudia kwamba tumetoka wote kwenye huku
Ndio. Salamu yetu si ni hii hii. Hii imeleta mpya hii.
ndio anachokusudia hivyo, sio umemuelewa? Faqala lahu ar-rasulu alayhi salatu wassalam, wama alladhi jaa bika ya Umair, kipi kilichokuleta ewe Umair, kilichokuleta nini? Qala, amesema jitu arju fakaka hadha al-asiri alladhi fi aydikum, nimekuja ninatarajia kuachiwa mtekwa huyu ambaye yupo katika mikono yenu. Fa ahsinu ilayya fihi, nifanyieni vizuri kwangu kuhusu yeye huyo. Qala, amesema fama balu saifi alladhi fi unuqik, kana muulize sasa, ni ipi habari ya huu upanga ambao upo katika shingo yako? Kwa hiyo hamala ni zile ambao kama nani wanazifunga hapo kwa ajili ya kubebea nani zile panga zao wanazivaa, ukiangalia wanazichomeka hivyo, inavaliwa hapa hivi, nyingine hapa au hapa kiunoni, naifunga hivi, inafungwa hapa kiunoni na hapa, kwa inakuwa mtu anachomoa. Tukamwambia hey, lengo lako ni ipi habari ya kuhusu hilo panga? Sio umefahamu? Qala Umair, Umair amesema qabbaha Allahu min suyufin, yani alifanye baya Allah panga hili katika mapanga, yani sawa na kusema qabaha Allahu min suyufin, yani ubaya wa panga ni hili, yani sawa qabaha Allah, yani alifanye vibaya Allah min suyufin,
Sasa.
yani miongoni mwa mapanga haya au katika mapanga haya, yani alifanye kuwa ni baya Allah katika mapanga haya au moja katika mapanga haya. Tumefahamu? Yani kinaya yake anasema bisa saifi huwa, yani ubaya wa panga ni hili.
Sasa.
Wa hal aghnat anna shay'an yawma badr? Sio fahamu? Kana anasema je, aghnat anna shay'an yawma badr, na je imetoa ngawira kwetu sisi chochote siku ya Badri? Upanga huu labda tumepata ngawira kupitia upanga huu. Sawa. Hal aghnat anna, je umetosheleza upanga huu chochote siku ya Badri? Sio umemfahamu anachokusudia? Qala ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, usduqni, niambie kweli, sema kweli. Ma alladhi ji'ta lahu ya Umair, kipi kilichokuleta na upanga huu wewe Umair? Sema ukweli. Qala, amesema ma ji'tu illa lidhalik, si jana isipokuwa kwa ajili hiyo kueleza hapo juu. Qala alayhi salam, bal qa'adta anta wa Safwan ibn Umayya inda al-Hijr, bali umekaa wewe na Safwan mbele ya Hijr Maka kule pembezoni mwa Al-Kaaba. Fatadhakartu ma ashab al-Qalib, mkakumbushana kuhusiana wale watu wa Qalib waliofikiwa katika kisima kile cha Qalibu, katika waliouawa katika vita ya Badri. Min sar'a Quraish, katika wale waliouawa katika Makureishi. Thumma qulta, kisha umesema wewe Safwan, wewe Umairi, wewe laula dainun alayya, lau si deni ambalo ninalo juu yangu. Naam, umefahamu hapo?
Kwa hiyo ukawa umesema maneno kama hayo, laula dainun alayya, lau si deni ambalo lipo juu yangu, wa iyalun indi, na watoto ambao wapo kwangu, la kharajtu hatta aqtula Muhammadan, ningetoka ili nimuue Muhammad. Huwa umesema haya maneno.
Sawa sawa.
Fatahammala dhalika Safwan, akabeba jukumu hilo Safwan. Fatahammala laka, akakubebea jukumu hilo Safwan ibn Umayya, dainaka, deni lako, wa iyalaka, na wanao, ala an taktulani, juu ya kuniua. Jukumu hilo amelibeba Safwan, kweli sio kweli? Wallahu hailun bainaka wa baina dhalik, na Allah mwenye kuzunguka sawa baina yako na baina ya hilo lilikusudia, wa baina dhalika, Allah shikuzunguka najua. Fadhahila Umairu lahdhatan, akashangaa Umair kitambo kidogo cha muda. Sifahamu, yani kawa amepatwa na mshangao.
Sawa sawa.
Thumma ma labitha an qala, kisha hakukaa mpaka akasema ashhadu annaka la rasulullah, shuhudilia wewe ni mtume wa Allah. Thumma ardafa yaqul, kisha akafuatisha mazungumzo akawa anasema. Thumma ardafa, kisha akafuatisha maneno yake, yaqul, akawa anasema laqad kunna ya rasulullah, hakika tulikuwa wewe mtume wa Allah, nukadhibuka, tunakukadhibisha, bima kunta taatina bihi min khabari samaa, wale ambao walikuwa wanatuletea habari za mbinguni tulikuwa tunakukadhibisha sana.
Sawa sawa.
Wama yanzilu alayka min alwahyi, na kile ambacho kinateremka juu yako katika wahi. Lakini khabari ma Safwan ibn Umayya, lakini habari yangu mimi pamoja na Safwan ibn Umayya, lam ya'lam bihi ahadun, hakuijua yeyote illa ana wa huwa, isipokuwa mimi na yeye, lakini hamna mwingine.
Sawa sawa.
Wallahi laqad aiqantu annahu ma ataka bihi illa Allah.
Hapo lazima uamini.
Napo kwa Allah na yaqini hajakujia na jambo hili isipokuwa Allah. Falhamdulillahi alladhi saqani ilayka suqan liyahdiyani ila alislam. Sifa njema na stahili Allah ambaye ameniongoza mimi kwako kukuniongoza, saqani, ameniongoza mimi au amenielekeza mimi kwako kunielekeza ili aniongoze katika Uislamu. Thumma shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa aslam. Faqala alayhi salatu wassalam li ashabihi faqihu ahadakum faqihu akhakum fi dinihi, mfahamisheni ndugu yenu katika dini yake, waallimuhu alquran wa atliqu asirahu, sio Qur'an na huyo mteko wake mwacheni. Fakharaja almuslimuna fariha almuslimuna biislami Umair bin Wahb ashadda alfarah, wamefurahi Waislam kwa kuslim Umair bin Wahab furaha kubwa, hata mpaka inna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu qala, amesema la khinzirun, nguruwe, kana habba ilayya min Umair bin Wahab, alikuwa anapendeza zaidi kwangu mimi kuliko Umair bin Wahab hina qadima ala Rasulillah sallam, pindi alipokuja kwa Mtume. Hii nilikuwa yani bora hata nguruwe nitampenda kuliko huyu mbwa huyu. Wa huwa al-yawm ahabbu ilayya min ba'dhi abna'i, naye leo anapendeza zaidi kwangu kuliko baadhi ya wanangu. Sio mafahamu sheikh? Wa fima kana, na pindi alipokuwa Umair huyu Umair yuzaki nafsahu bitaalimi alislam, anaitakasa au anaitaharisha nafsi yake kwa mafunzo ya Kiislamu. Wa yutri'u fuadahu, na anakijaza kifua chake binuri alquran, na kwa nuru alquran. Wa yahya, na anaishi aura, na anahuika au arwa ayyama wa yahya, na anaishi arwa ayyama, masiku mazuri, hayatihi, ya uhai wake, wa aghnaha, na yaliyotajirika zaidi, ana yenye ukinaifu zaidi. Mimma ansahu, katika yale ambayo ansahu Makka wa man fil Makka, katika yale ambayo yaliyomsahaulisha yeye Makka na wale ambao wapo ndani ya Makka, sababu yale ya kule yote kashayasahau.
Wakana Safwan ibn Umayya yumanni nafsahu al-amani, na akawa huyu Safwan ibn Umayya akawa anaitamanisha nafsi yake kwa matumaini. Unaona, wayamuru biandiyati Quraish, na anapita katika mikusanyiko ya Makuraish. Fayaqulu, anasema abshiru binaba'in adhimin, bashirieni habari kubwa, yatikum qariban, itawajieni nini karibu, fayunsikum waqa'ata Badri, itakusaulisheni nyinyi tukio la Badri. Sasa kashajua kwamba jamaa huyu kashaenda kumaliza biashara tena.
Anawadanganya.
Ndio huyu Safwani sasa. Huyu Safwani si bado hajajua kilichoendelea kule. Huyu Safwani ambaye ndio alikuwa amekubaliana na Umairi.
Safwani. Sawa, basi angalia.
Bwana, bashirini biashara njema itakujieni sasa hii ambayo itawapelekea msahau tukio la Badri. Nifahamu shehe? Thumma kisha innahu yake lamma tala al-intidhar, uliporefuka usubiriaji ala Safwan ibn Umayya, akhadha alqalaq, ikawa wasiwasi, yatasarrab, inapenya, ila nafsi, katika nafsi yake, shay'an fa shay'an. Mbona tumesubiri muda mrefu alafu kimya, kuna nini kinachoendelea? Hatta ghada yataqallabu ala aharri min aljamri, mpaka akawa anageuka geuka ala aharri min aljamri, sawa, juu ya ukali unaotokana na kaa la moto. Yani si wasiwasi, akaa na asielewi. Umefahamu shehe hapo ibara? Ehe, hata ghada, mpaka akawa yataqallabu, anageuka geuka, ala ahar, juu ya umoto, min aljamri, ala ahar min aljamri, au kutokana na ukali wa kaa la moto. Nasema tufupishe Kiswahili, maneno sio mengi.
Sijui anazomsibu yale.
Naam? Yani si yale, yani haelewi, unaona? Sura yao kivurugwa.
Ndio.
Watafika yusailu rukban, na akawa anawaulizia, yusail, anawaulizia arrukban, wale watu waliopanda vipando, wale wanyama nini, anawaulizia vipi. An Umair, kuhusu Umair ibn Wahab, fala yajidu an ahadin jawaban, apati kwa yoyote jibu, yashfihi, linalomtosheleza. Naulizia lakini mbona sipati ukinaifu.
Sawa sawa.
Umefahamu shehe? Ila an jaahu rakibun, mpaka akamjia yeye rakibu mwingine, ambaye rakibu ambaye aliyepanda kipando mwingine, faqala, anasema inna Umairan qad aslam. Mzee wa zamani kishasilimu. Kika huyo Umair mbona kishasilimu? Fanazala alayhi alkhabar nuzul as-sa'iqa, ikamtelemkia juu yake nuzul as-sa'iqa, yani uteremkaji wa kile kimoto cha taa. Sa'iqa ni kile kimoto cha taa ambacho kinatoka mbinguni kile, kama kimondo hivi, ni kama vile kachomwa na kitu cha moto. Idh kana yadhunnu anna Umairan la yuslim, pindi yeye alikuwa akidhania kwamba Umairi hawezi kusilimu. Walau aslama, na lau akisilimu, walau aslama, na lau akisilimu, jamiu man ala dhahri al-ard, na hata wakisilimu wote waliopo juu ya mgongo wa ardhi, lakini Umairi hawezi kusilimu. Hata kama wakisilimu hao wote waliojua, lakini huyu hawezi kusilimu. Si umefahamu? Ama Umair ibn Wahab fa inna hakika yake ma kada yatafaqahu fi dinihi, hakukaribia kujifunza katika dini yake. Wayahfadhu ma tayassara lahu min kalami rabbih, na nahifadhi yale ambayo iliyowepesika kwake katika maneno ya Mola wake. Hatta jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka kaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ya Rasulullah, laqad ghabara alayya zamanun, kwa hakika zimepita juu yangu zama, umepita juu yangu muda nye, wa ana daibun, na mimi ni mwenye kuendelea, ala itfai nurillah, juu ya kuizima nuru ya Allah, shadidul adha, ni mwingi wa maudhi, liman kana ala dini lislam, yule ambaye alikuwa katika dini ya Uislamu. Ana ahabu, na mimi ninapenda, ntadhana li, unipe ruhusa, Bi an aqdama, niende ala Makka, Makka, liad'u Quraishan ila Allah wa rasulihi, ili niliwalingania Quraish kwa Allah na mtume wake. Fa in qabilu minni fa ni'ma ma fa'alu, ikiwa watakubali kwangu ni bora walichokifanya. Wa in a'radu anni, ikiwa watanipuuza mimi, adhaituhum fi dinihim, nitawapaudhia katika dini yao, kama kuntu udhi ashab rasulillahi sallam, kama vile nilivyokuwa nikiwaudhi maswahaba, na mimi nitawafanyia hivyo hivyo. Faidhina lahu rasul sallam, akampa ruhusa Mtume sallam, fawafa Makka, akaenda Makka. Wa ata baita Safwan ibn Umayya wa qala, na akaenda nyumbani kwa Safwan akamwambia, ya Safwan, innaka la sayyidun min sadati Makka, kikawa ni bwana katika mabwana wakubwa wa Makka, wa aqilun min uqalai Quraish, na mwenye akili katika wenye akili wa Quraish. Afatara, hivi je unaona, anna hadha alladhi antum alayhi, hakika ya hili ambalo nyinyi mpo juu yake, min ibadati alahjar, kutokana na kuyaabudu mawe, wadhabhi laha, na kuyachinjia, yasihu fil aqli, hivi nasihi katika kiakili, an yakuna dinan, kuwa ni dini. Amma ana, ama mimi, fa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Thumma tafiqa Umair yad'u ila Allah fi Makkah, kisha akawa Umair analingania kwa Allah katika ule mji wa Makka, hata aslama ala yadayhi khalqun kathirun, mpaka muslim kupitia yeye au kupitia mikono yake viumbe wingi. Ajzala Allahu mathubata Umair ibn Wahab, amkithirishie malipo Allah, amkithirishie malipo ya thawabu Allah Umair ibn Wahab. Wanawwara lahu fi qabrihi, na ampe nuru yeye katika kaburi lake.
Amin. Jazakallahu khair.
Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.